Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jeshi.
E bwana, tetesi za aliyesababisha yote ambayo yamejitokeza siku ya jana, kitendo cha HARMONIZE kuweza kukatazwa kuifanya show wakati alikuwa tayari ameshakamilisha karibia kila utaratibu ambao ilikuwa inatakiwa ufanyike, basi kimezua mambo mengi sana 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 sana, na miongoni mwa vitu ambavyo MWIJAKU ameviongea ndo vitu ambavyo vinanifanya nikusogezee hii habari kwa undani zaidi. Lakini unaambiwa pia Rayvanny ameingizwa kwenye tetesi za kuhusika mpaka kuweza kujikuta kwamba HARMONIZE hajafanya show ambayo ilibidi ifanyike kule jijini Mbeya. Je, kuna kweli gani juu ya hili? Basi nikusihi tu ya kwamba hapa ndani ya HBTV ni sehemu sahihi kwa ajili ya wewe. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele, na kisha naomba twende pamoja kwenye hii habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa siku ya jana HARMONIZE aliwasili na kufika jijini Mbeya na alikuwa tayari ameshajipanga kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto alizokuwa amezipanga za kuweza kutengeneza na kupiga show ya kikubwa ili at the end aweze kufanikisha zile ndoto ambazo alikuwa amezisaiti. Sasa unaambiwa kwa bahati mbaya waliweza kupokea simu ambayo ilikuwa inaelekeza kwamba hawatakiwi tena kuendelea na masuala ya show hapo jijini Mbeya, na unaambiwa pia kuna defender ambazo zilifika hapo uwanjani na kuweza kukaa tayari kuhakikisha kwamba hakuna kinachoendelea. Na HARMONIZE ameweza kuripoti hilo na ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Then has been ningesema hii ni kwa ajili yenu wote kuweza kufahamu nini ambacho kiliweza kujitokeza. Na kabla sijawapeleka sasa kwenye details za MWIJAKU, lakini pia kwenye tetesi za Rayvanny, naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye kile ambacho the big boss manager pekee wa kike ndani ya Konde Gang alichokifanya mara baada ya kufanya mawasiliano, na hivi ndivyo ambavyo the whole story was.
Nani askari anataka kupanda juu atangaza show imeisha.
Eh?
Yaani tunapigana hapa askari anang'ang'ania mic eti atangaza.
Kwa sababu gani?
Eti kwa sababu nani wameamua yeye na kwamba show iishe.
Eh?
Kwa sababu RC wameamua kwamba show iishe.
RPC anasema kwa nini show iishe?
Eti ametaka tu hataki.
Sina kibali msisi.
Okay, lakini si tuna kibali, kwani kibali chetu kinasema mwisho saa ngapi?
Kibali kinasema mwisho saa 6.
Sasa RPC mbona anabadilisha tena kibali? Yaani tatizo ni
Eti ameamua kubadilisha mawazo kwamba basi.
Be?
Eti ameamua kwamba show iishe, yeye mwenyewe
Eh?
Yaani tunapigana hapa chini, anang'ang'ania mic eti anatangaza.
Kwa sababu gani?
Eti kwa sababu nani wameamua yeye na kutoka show iishe.
Eh?
Kwa sababu RC wameamua kwamba show iishe.
RPC anasema kwa nini show iishe?
Eti ametaka tu ataki.
Sina kibali msisi.
Okay, lakini si tuna kibali, kwani kibali chetu kinasema mwisho saa ngapi?
Kibali kinasema mwisho saa 6.
Sasa RPC mbona anabadilisha tena kibali? Yaani tatizo ni
Eti ameamua kubadilisha mawazo kwamba basi.
Be?
Eti ameamua kwamba show iishe, yeye mwenyewe ametaka na anaweza wake.
E bwana, hata hivyo mara baada ya manager kuweza kuzungumza yale ambayo umeyasikia, lakini pia Harmonize ameweza kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kutuandikia kisa na mkasa, lakini pia namna ambavyo aliweza kupokea tukio zima. Of course, yeye aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa namna ifuatayo. Mnamo majira ya saa 3 na dakika 45 hivi, nipo hapa Tugimbe Hoteli Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la Ulinzi na Usalama likaingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na kuendelea na tamasha mpaka mnamo majira ya saa 6 za usiku, na kinatuambia na kinatambulika pia na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi, kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini, na naomba nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki, ndugu zangu na wote waliopoteza muda wao kwa kujazana hapa uwanjani. Licha ya pesa walizolipa, naomba niishie mimi hapa tu, na naomba nimwachie Mungu ambaye ndiyo mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. I'm just trying to chase my dream from my heart. Nimemsamehe yoyote aliyehusika na Mungu amjalie zaidi. So ulikuwa ni message ama ulikuwa ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao Harmonize aliweza kutoa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini hakuishia hapo, pia aliendelea kuandika ujumbe mwingine tena, na kwa mara ya pili aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kwa kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitaka kupelekea show yangu ya jana usiku kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana. Mashabiki zangu, naomba niwaombe radhi kwa kutowapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini pia ninaomba niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida, na waahidi nitarudi Mbeya kwa mara nyingine. Then that is how we do, na tunasonga mbele zaidi. Na huo ndio ujumbe ambao unaweza ukaona namna ambavyo Harmonize ameweza kuandika. And then has been, ningesema wacha niwasogezee ili muweze kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Sasa unaambiwa Mwijaku ameweza kuja na ujumbe ambao huu ni ujumbe ambao kwa upande wake yeye anahisi kuna mkono wa mtu hapa, na alichokiandika: kilichofanyika Mbeya kwa Harmonize hakika ni fitina kubwa mno, tena kuwanyima burudani wana Mbeya ni uvunjwaji wa haki kwa raia wema, na ukizingatia wamefata sheria ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuatwa, na hakika mimi kama Mwijaku nimechukizwa vibaya mno. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu hawajafurahishwa na kitendo cha Harmonize kuzuiliwa kuifanya show, na miongoni mwa watu hao basi ni Mwijaku. Kitendo cha Mwijaku kuweza kuongea haya yote kimezua maneno mengine mengi ambayo yamepelekea watu kusema kwamba kuna mkono wa mtu pale, na vidole vimeenda moja kwa moja kwa Rayvanny, watu wakisema kwamba ule ni mkoa wake, Alifanya show pale, watu walisaza, watu walicheza, watu walisinzia, watu waliumizana, lakini alifanya show. Vipi kwa upande wa Harmonize ishindikane? Mwana Hasbilion, kuna posti nyingine tena ambayo Mwijaku ameiweka mtandaoni, posti ambayo inasomeka hivi: tupendane na tujifunze kusameheana, hashtag wa Makonde, hashtag wa Manyema, hashtag Waarabu wa Gairo, hashtag Waarabu wa Kidodi, hashtag Wadigo, hashtag Waruguru, hashtag Wazaramo, hashtag Wanyakyusa, hashtag Wapare na hashtag Wadigo. Mwanazbili, sijajua kama umeelewa hizi hashtag. Ni kuinform tu ya kwamba hashtag wa Makonde, Harmonize ni Makonde, hashtag wa Manyema, Diamond Platnumz ni Manyema, hashtag Waruguru, Babu Tale ni Mruguru, hashtag mwingine ni kutoka Morogoro, Sallam SK, hashtag Wazaramo ni Mkubwa Fella kutokea Dar es Salaam na wengine pia. Unaweza kaona ametaja watu wengi kwa mafumbo, lakini Hasbio ni kazi yangu ikawa ni kukusogezea tu hii update ambayo imejitokeza, of course, ili uweze kufahamu pia kile ambacho kinaendelea. Like that one. Naomba nikupatie airtime ya kuweza kusikiliza kile ambacho nakisema wewe hapo kwa njia ya comment. Uniambie nini ambacho wewe hapo umekinotes kwenye hizi posti zote. Je, hizi hashtag za Mwijaku zinaweza zikawa ni majibu tosha kwamba wamesababisha Wasafi? I don't know. Naisubiri komenti yako tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,